Gu Haiyan ameahidi kuendeleza ushirikiano wa karibu kati ya Kenya na Uchina, hususan katika nyanja za usalama, biashara, teknolojia na masuala ya kitamaduni. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 98 ya jeshi la watu wa China, Haiyan amesifia kiwango cha ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili, akitaja ushirikiano huo kama nguzo muhimu ya maendeleo ya pamoja. Alieleza kuwa China iko tayari kuimarisha zaidi mahusiano hayo, hasa kupitia mafunzo ya kijeshi, ubadilishanaji wa teknolojia na tamaduni. Kwa upande wake, Meja Jenerali David Kipkemboi Keter kutoka jeshi la Kenya amesema kuwa ushirikiano huu umewezesha wanajeshi wa Kenya kujifunza mengi, si tu katika nyanja za kijeshi bali pia katika utamaduni na ushirikiano wa kidiplomasia, akiahidi kuwa Kenya itadumisha uhusiano huo wa kirafiki.
War. We will remember history, honor the fallen, and reaffirm Chinese people's unwavering commitment to the path of peaceful development and to the defense of world peace. We will draw wisdom and strength from history to forge a brighter future. We will adhere to the principle of sincerity, real result, affinity, and good faith, promote the peace and security cooperation, and play a constructive role in safeguarding peace and security across Africa.
Ladies and gentlemen, the 98-year journey of the PLA is a saga of courage, sacrifice, and unwavering commitment to the people and to peace. As we honor this legacy, we reaffirm our dedication to being a force for good, a steadfast defender of our homeland, and a responsible stakeholder in the international community. We are deeply grateful for the friendship we have forged across the globe, including here in Kenya. Thank you. Asante sana.
Through this robust and open exchange, our armies have grown closer, sharing experiences in areas such as disaster response, peace support operations, counterterrorism, and capacity building. These lessons have strengthened our ability to adapt and respond to emerging security challenges with confidence and competence. Ladies and gentlemen, as we honor the PLA's remarkable legacy, let us equally reaffirm our commitment to the enduring friendship that binds the Kenya Defence Forces and the People's Liberation Army. It is my firm belief that through continued engagement, mutual learning, and goodwill, our cooperation will grow from strength to strength, empowering us to stand ready to the complex demands of our time.